Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee matendo yetu na Allah atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika siku ya Ijumaa kama kawaida yetu katika mambo mbalimbali, leo tutakumbushana kuhusu mwanadamu, namna gani tumjue mwanadamu alivyo katika maumbile yake. Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mwanadamu alivyo katika Qur'an. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah subhanahu wa ta'ala amesema innal insana khuliqa halua, kwa hakika mwanadamu ameumbwa ana babaiko. Yani mwanadamu alivyoumbwa maumbile yake ana babaiko, yeye moyo wake hautulizani, kila akikaa yeye anababaika. Allah akaendelea akasema idha massahu sharru jazua, inapompata shari tu mtu huyu ataanza kulalamika, ataanza kunung'unika, ataanza kusikitika kwa lile babaiko lake. Yeye alipewa neema na mali na utajiri na kila kitu, au afya amepewa, lakini akionjwa tu kidogo tayari anaanza manung'uniko, anaanza malalamiko, anaona anaonewa, anaona kama mimi ndio nakosa, mimi ndio. Hii ndio maumbile ya mwanadamu. Allah akasema wa idha massahu khairu manua, na mtu huyu huyu akipata kheri huzuia, hataki mwenzake apate. Yani yeye akipata shari ni wa kwanza kulalamika, lakini anapopata kheri hataki kheri ile aipate mtu, ataka kuizuia peke yake. Illa almusallin, isipokuwa wale wenye kuswali. Ndugu zangu katika imani, hizi ni katika tabia ambazo si nzuri Allah subhanahu wa ta'ala anazitaja hii katika maumbile ya mwanadamu na katika tabia ambazo sio nzuri. Yani mwanadamu yeye ameumbwa maumbile yake ni mtu wa kubabaika babaika, amesahau ya kwamba mtoaji riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala, mletaji maradhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, mletaji misukosuko na mitihani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye akipatwa na mtihani kidogo tu, dunia nzima itajua, kila atakayemuona atamlalamikia. Kama ni biashara, kazi mbaya, kazi mbaya, kazi mbaya, kila anapopita atakuwa matangazo, hakuna kazi, hakuna hivi, kila analoambiwa yeye ni kunung'unika tu. Lakini mtu huyu huyu akipata kheri ataka kuzuia, hataki mwenzake apate, ataka kila kitu apate yeye, yeye ndo afanye sana, yeye ndo auze sana, yeye ndo achume sana, yeye ndo hivi hivi. Ndivyo mwanadamu alivyo, isipokuwa mwenye kuswali. Na mtu mwenye kuswali hapa sio kwamba kila mwenye kuswali tu, ni wengi tu wanaoswali lakini roho zao mbaya. Ni wengi wanaoswali lakini wana uchoyo, hawataki wenzao wapate. Lakini yule mwenye kuswali akajua maana ya swala, akawa ni mwenye kuswali kwa kuisimamisha swala yake katika njia alizozielekeza Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na ikhlasi katika kufanya kwake ibada, ikawa amesimama katika kuswali kwake, anajua mimi ninayezungumza naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, vile akimwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio mwenye kukuabudu na wewe ndio ninayekutegemea. Kwa hiyo ikiwa wewe utakuwa waswali kidhati na wamtamkia maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, maanake wewe utakuwa huna wasiwasi. Unapopata mtihani utarudi ukumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila mja wake anayempenda ndio anayempa mtihani ili apate kumpima, apate kumwona subra yake, apate kumpa pepo. Kwa hiyo mtu atakapopata mtihani atajua haya ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakapopata neema, ile neema hatoizuia, bali ataitumia katika njia za kheri, ataitumia katika kuwasaidia watu, Ataitumia katika kuhakikisha maskini na mafukara wanafaidika na neema ile, na hapa ndipo utakapokuwa umetimia Uislamu wake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee babaiko katika nafsi zetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anapotupa neema atujalie tuzitumie neema katika njia inayomridhisha yeye, na pale anapotupa mitihani basi tuwe wenye kushukuru na kuamini kwamba mitihani hii imetoka kwake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.